Na maji unipende kwa nini? Nimeinvest umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto, kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo ukishapenda unaamini.
Usiondoke bwana, tubaki wote hadi jioni.
Unadhani mimi mwenyewe natamani kuondoka? Wewe unajua jinsi gani nakupenda. Alafu usijali, mechi zijazo utafurahi zaidi. Tafadhali usiniue brother, naomba nipe adhabu yoyote ile, niko tayari, hata kama ya mafuta, lakini tafadhali naomba usiniue. Nakuomba usiniue, bora hata mafuta ya upako. Usiniue tafadhali. Kwa hiyo umeniita huku ili nije kufumaniwa, si ndio? Wewe uliniambia kwamba unaishi na mdogo wako tu mko wawili kwenye nyumba. Hmm?
Kuna haja ya kuendelea kulaumiana. Tuangalie jinsi gani ya kutoka kwenye hili tatizo.
Wewe fala nini? Tuangalie jinsi gani tunaweza kujitoa kwenye hili tatizo. Unaongea nini naye? Kuna mlango wote wa ziada kutokea?
Hakuna mlango wote wa ziada. Zaidi ya mlango ni mmoja tu kutokea nje.
Koko. Nini sasa hiki unafanya? Hmm?
Nasi.
Abe shemeji.
Njoo. Natamani kusikia kwamba haufahamu chochote kinachoendelea humo ndani. Natamani kusikia kwamba hauhusiki na chochote kinachoendelea humo ndani.
Mbona kama sielewi unachoniuliza? Unaniacha njia panda.
Yaani Koko, kitu chochote kibaya kikinikuta, Jua wazi kabisa wewe ndio mhusika namba moja. Unafahamu kabisa una mume. Unawezaje kunileta humu ndani? Hmm? Lengo lako lilikuwa nini? Unataka mume wako anifanye mimi kitu kibaya, si ndio?
Hivi una akili? Baada uangalie ni namna gani tunaweza kutoka humu ndani, umekaa unalaumu tu. Ni mwanaume gani lakini wewe?
Mtu katoka, hatujui kaenda wapi. Alafu hakuna mlango wowote wa ziada wa kutokea humu ndani. Sikia. Tuvunje dirisha tuweze kutoka hapa. Unaelewa?
Ukishavunja hiyo dirisha, andaa na hayo meno ya kung'ata hizo grill.
Da.
Shemeji. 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 Mimi sijui kinachoendelea humu ndani. Sihusiki kabisa na tukio la humu. Shemeji, mimi sijui hata mnaishije. Mimi nipo tu. Shemeji, tafadhali usifanye hivyo. Naomba unisamehe. Mimi siwezi kuingilia maisha yenu. Mimi sijui hata mnaishije. Nyinyi mngekaa wenyewe tu myamalize.
Kwa nini mmekuja kwenye maisha yangu kucheza na akili yangu? Dunia imechoka, si ndio?
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu, tena mimi sina kosa kwenye hili shemeji. Mimi sijui hata mnaishije. Hata kama najua, lakini siwezi kusema. Naogopa kuvunja ndoa ya watu.
Ila kuvunja uaminifu imewezekana.
Mimi naomba myamalize tu wenyewe. Mimi sina hatia.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Yule ni mumeo. Na wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kwenda kuzungumza naye. Kwa hivyo basi, inakupasa utoke hapa uelekee kwenda kumwomba msamaha.
We. Kwa hiyo umeniona mimi ndo nijipeleke kwenye kifo. Mimi ndo umeniona kujitoa chambo ili nitolee ubongo wangu, si ndivyo?
Swala la kuishi kwangu mimi na wewe lipo mikononi mwako. Wewe ndo utachagua kama tuishi ama tufe. Toka hapa nenda kamuombe msamaha mmeo. Tena umuombe msamaha wa dhati.
Siendi. Yaani tena nakwambia siendi kabisa. Mimi maisha yangu nayapenda. Cha kukushauri, toka wewe mwanaume mwenzie nenda kamuombe msamaha. Tena umuombe msamaha kwa kumaanisha kabisa. Na ukiwa unamuomba msamaha, lia, yani lia kabisa. Mimi nakwambia atakuelewa. Mimi siendi kabisa.
Huyu mwanamke ni chizi. Na ndio maana tumeshindwa kwenda guest tukaja humu ndani kwa mumeo. Hivi wewe, mimi nitoke hapa niende nikazungumze na mumeo? Unataka nitolee mafili yangu? Nakuuliza.
Sasa kilichobakia, tukae, tusali sala za mwisho, tutubu. Tukienda tuende salama kabisa.
Hivi unaongea nini, Koko?
Tunaweza kwenda kuendelea na shughuli zako. Kaendelee na shughuli zako.
Inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu.
Sikiliza. Wewe ndio mwokozi wa maisha yetu. Haina budi uende, Madam Kuu.
Mwenzangu ulipanga mazito, mazito, kumbe ule mwanzo uliupanga na mwisho, ilikuwa hasira.
Sawa.
Aibu imekuwa maficho, songende wapi wapi, maana hata mzazi ameshakukana, zilikuwa hasira.
Uko wapi?
Nipo jikoni.
Shiva yuko wapi?
Yupo hapo sebuleni. Amefura huyo. Yaani hata hatazamiki. Kama vile simba alikosa nyama.
Da. Hata sijui nafanyaje. Nipo huku ndani na mchepuko, sijui hata nafanya nini mwenzio.
Hapo hakuna njia zaidi ya kujitoa muhanga tu. Wewe vaa ujasiri utoke humo chumbani, kama vile ambavyo uliweza kumwingiza mwanaume mwingine ndani ya nyumba ya mumeo.
Mdogo wangu Nancy. Nancy. Ah, shit.
Vipi tena?
Amekaa sebuleni.
Ah! Ah. Lakini sikia. Wewe una uwezo mzuri wa kumshawishi. Umesikia? Inakubidi uende, sawa? Jaribu nenda kazungumze naye, umesikia? Nenda basi kazungumze naye, sawa? Nenda.
Mume wangu, najua kuwa sistahili kuwa mbele yako. Sistahili kukuomba msamaha. Sistahili kabisa hata kusema neno samahani kwa nililokufanyia. Mi sio mtu wa kuishi kwenye dunia ambayo wanaishi binadamu wenzangu. Lakini mume wangu Shiva, hakuna neno lolote ambalo litazidi neno samahani. Inabidi tu nilitumie. Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe. Nahisi kabisa akili zangu niliziweka chini ya unyayo. Mume wangu, nipo tayari unipe adhabu yoyote. Nipe adhabu yoyote babangu ambayo unaona inastahili. Lakini naomba usiniue. Mume wangu usiniue. Nahisi kama nipo ndotoni. Haya sio maisha yangu halisi kabisa. Nilipitiwa tu, sijui hata niliingiwa na jini gani mimi.
Haujaona gesti? Haujaona mageto huko? Ila kwenye nyumba yangu, mbaya zaidi kwenye chumba changu, bila kuwa hata na chembe ya huruma. Unataka niende jela katika umri huu kwa kosa la kuua mtu? Umefanya kitendo ambacho hata shetani hawezi.
Nenda kanitie mwenzio kabla sijamfuata apate kinachomstahili.
Unasema?
Nimesema nenda kanitie mwenzio.